Imenilazimu niamke, niingie na nitoe ushauri kwa Mwambino. Mwambino, kuna kitu kimoja unatakiwa kujua, kuwa real. Huwezi kuwa na matamanio ya kuwa tajiri namba moja Afrika wakati umezungukwa na watu ambao umewazidi kipato. Umezungukwa na watu ambao wao ni yes boss, yes boss. Hakuna mtu ambaye anaweza akakushauri, akakuchallenge au akakwambia nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Sasa ili utimize na ili uweze kufikia hayo malengo au matamanio yako ya kuwa tajiri namba moja Afrika, kwanza unatakiwa ujue matamanio hayakufanyi wewe kuwa tajiri. Matajiri wote hawajakuwa na matamanio ya kuwa matajiri namba moja duniani, ila jitihada zao ziliwafanya kuwa matajiri namba moja. Sasa ili wewe uweze kufikia lengo hiyo, nataka nikushauri kama msomi na degree ya vyuo vikuu viwili, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Sasa nataka nikufungue mindset. Lazima uchambue watu wanaokuzunguruka. Lazima uchague staili gani ya watu ambao unataka wakuzunguruka ili uweze kufikia malengo yako. Hilo la kwanza. La pili, lazima uwe rafiki ya watu waliokuzidi kifedha au kimawazo au kiuwekezaji. Ukiangalia marafiki zako 10 wote, hakuna hata mmoja ambaye ni entrepreneur ambaye ameweza kuthubutu kuwekeza hata dola 100,000. Hakuna katika marafiki zako wote. Alafu leo unataka kuwa na matamanio ya kuwa tajiri namba moja Afrika. Kuna vitu lazima ujitathmini wewe mwenyewe. Imagine sasa hivi upo kwenye ujenzi. Yaani wewe na chawa wako wote mpo kwenye ujenzi at the same times. Yeye anauliza nondo kushoto, wewe unauliza nondo kulia. How comes unaweza kuwa tajiri namba moja Afrika? Lazima upige chini watu waliokuzunguka wa yes no, upate watu wa kukuchallenge, kukushauri. Na lazima uwe karibu na watu waliokuzidi au watu waliowekeza, waliofanya uthubutu. Lazima uwe nao karibu ili uweze kufanikiwa. Failure to do that, utakuwa unajichoresha kwenye majukwaa, unarudi chumbani unajicheka, kesho nakuja. Hebu nakuulize swali. Matajiri ambao wapo Afrika, twende Tanzania tu ambapo nisizungumzie huku Euro, huku Amerika, Afrika. Mtu kama Mo Dewji, unafikiri anaweza akatoa hela yake kununua Rolls Royce? Hawezi kufanya upumbavu. Ni mtu ambaye hana akili ya uwekezaji ndio anaweza akatoa hela yake kwenda kununua Rolls Royce. Mwambino, wewe mpumbavu, ulitoa hela kwenda kununua Rolls Royce ambayo hata siku moja haijawahi kukufikisha Morogoro. Haiwezi kufika Morogoro. Rolls Royce yako inatoka hapo inakwenda Mburahati, imerudi. Imetoka Mbezi imekwenda Mburahati, imerudi. Imetoka Mbezi imekwenda Mburahati, imerudi. Full stop. Ni gari ambayo kwako ni useless, ni hasara. Hiyo hela ulionunua hiyo Rolls Royce second hand, ungesema uitie kwenye biashara, let's say uitie kwenye sabuni, let's say uitie kwenye karanga, let's say uitie kwenye ufuta, let's say uitie kwenye mahindi, ungekuwa wapi sasa hivi? Think, think twice. Hakikisha unatafuta mtu mmoja katika watu wanaokuzunguka, mtu mmoja tu ambaye ataweza kukushauri namna gani ya kuweza kukutana na watu. Wewe leo Mwambino hapo ulipo, mtu mwenye hela yake ambaye mwekezaji akitaka kukutana na wewe ni issue. Hamwezi kukutana kwa sababu una watu akili zao hazina akili, wanahisi kila mtu anayekutana na wewe anataka umaarufu. Kumbe kuna wengine wanataka kukutana na wewe wakupe mawazo ya biashara, uweze kufunguka kimawazo. Na kushauri, ajiri mtu mmoja kama ni mwanamke ambaye ana IQ kubwa, kazi yake ni kukutana na wafanyabiashara wenye mawazo ili uweze kuhang nao out, kutoka nao, kunywa nao kahawa, wakubadilishe mindset, uweze kufikia utajiri. Mimi nitakupita kiutajiri Afrika, mimi hapa nitakupita kiutajiri na kuhakikishia. Save hii clip. Na kushauri, najua uweze kushauriwa, mimi nakushauri.